Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter amefikisha umri wa miaka 95 na kuweka rekodi ya kuwa rais wa zamani aliyeishi muda mrefu kuliko ya rais mwingine yoyote wa Marekani. Hebu tuungane na mwenzangu Patrick Nduwimana kwa taarifa kamili jinsi rais huyu anavyoshirikiana na vijana katika kazi zake.
Please help me welcome
Miaka 4 baada ya kupambana na ugonjwa wa kansa
the 39th President of the United States, Jimmy Carter.
na miezi 4 baada ya kuanguka na kuvunjika nyonga na kuhitaji matibabu ya hali ya juu na mazoezi,
I will agree to answer questions.
rais huyo wa zamani hajaonyesha ishara zozote za kuchoka wala maumivu, huku akiwa amesimama bila hata kusaidiwa, akijibu swali baada ya swali kutoka kwa wanafunzi katika chuo kikuu cha Emory ambapo ameshiriki makongamano nao kila mwaka kwa miaka 38.
What book did you read that changed your life? How should we fix the increasing polarization between parties in our country? As a peanut farmer, what are your thoughts on
I would say I still adhere to advice my school gave me.
Nitasema bado nafuata misingi aliyonipa mwalimu mkuu wa shule yangu.
You must accommodate changing times, and these are really changing times.
Lazima ubadilike na wakati, na huu ni wakati unaobadilika kweli, lakini shikilia misingi ambayo haibadiliki.
But cling to principles that never these are really changing times.
Katika mahojiano maalum na VOA, rais huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 95 ambaye pia ni mshindi wa nishani ya Nobel ya amani anasema uzee sasa unaanza kumpa tabu.
And I used to travel to Africa 3 or 4 times a year, and always to China and so forth.
Nilikuwa nasafiri kwenda barani Afrika mara 3 au 4 kwa mwaka na kwenda China mara kwa mara, lakini sasa inabidi nipunguze safari zangu, lakini bado nashiriki kikamilifu katika kituo cha Carter.
So I've cut back on my private travel, but I'm still involved in the Carter Center.
Kituo anachokiongoza yeye na mkewe Rosalynn kinashughulika na amani, kupambana na magonjwa na kuleta matumaini duniani kupitia miradi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuangalia uchaguzi na kutokomeza ugonjwa wa minyoo ya Guinea. Dunia imebadilishwa kwa kiasi fulani kwa kazi ambayo Rais Carter na mkewe wataendelea kufanya ili mradi wawe na uwezo.
Huwezi ukaamini kwamba ukimfuga paka siku moja paka huyo anaweza kukupa maisha, yani fedha na kuweza kujikimu na kupata maisha mazuri. Basi haya yamemtokea kijana mmoja mhamiaji kutoka Thailand aliyehamia huko katika jimbo la California, na akiwa amempata paka mmoja mwenye kuvutia, amemsaidia huyu paka kuweza kupata fedha za kujikimu hata kuwa na maisha mazuri. Kijana huyu yuko Canyon Lake na alikuja hapa Marekani kama mwanafunzi tu, lakini sasa maisha yake yamebadilika kabisa kutokana na kumfuga paka huyo. Nini alichofanya na huyu paka? Tuungane naye Mkamiti Kibayasi kwa taarifa iliyo kamili.
Nala anapenda sana maboksi na anapenda kuyalalia na anachukia sana akiwa kwenye upande asiotaka wa milango. Huyu ni paka maarufu kuliko wote kwenye mtandao, akiwa na wafuasi zaidi ya milioni 4 kwenye Instagram na kupokea mamilioni ya dola. Umashuhuri huo wa Nala ndio umemfanya mmiliki wake mwanafunzi aliyehitimu masomo ya juu Marekani kuwa mfanyabiashara tajiri, kwa hakika ikiwa ni mojawapo ya matukio ya mafanikio kutokana na mtandao wa kijamii.
ไม่ได้คิดว่ามันจะขึ้นไปถึงหลาก หลาย ล้านเลย
Sikuwahi kufikiri paka wangu atakuwa na mamilioni ya wafuatiliaji.
เราก็ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรา สามารถ ที่จะ ทำแบบ นี้มาได้ 5 ปี
Sikufikiri nitakuwa nafanya hivi kwa miaka 5.
Warisiri Mata Jitipan ambaye pia anajulikana kama Poki mwenye umri wa miaka 23 alikuwa mwanafunzi wa masomo ya biashara katika chuo kikuu cha California UCLA. Hapo tena akafanya kitu ambacho hakikuwa kawaida. Mwaka 2012 alimfungulia paka akaunti ya Instagram na kuweka baadhi ya picha zake. Hapo ndipo makampuni yalipoanza kumlipa Poki kumwonyesha zaidi Nala akichezea bidhaa zao. Alifanikiwa kuingiza dola 300 kwa kazi yake ya kwanza. Sasa baadhi ya makampuni yanamlipa hadi kufikia dola 15,000. Paka huyu mwenye umri wa miaka 9 amemwezesha Poki kununua nyumba 2 na gari huko California. Mwezi Septemba amefanikisha Poki mwenye umri wa miaka 32 sasa kuwa mkuu wa kampuni yake ya kuuza vyakula vya paka. Yote ni sehemu ya kuendeleza biashara kama vile wadau wengine wa wanyama wa kufugwa kama vile mbwa na nguruwe wakishindania kupata dola za mashirika makubwa.
Na kufikia hapo, mtazamaji, ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari, naomba sana tukutane tena wiki ijayo. Nikutakie siku njema, asante, kwa heri kwa sasa.